Hivi karibuni kama serikali tutazindua rasmi ile hospitali yetu kubwa, mbali na ile ambayo tumezindua kule Mbuzi, Jibana, Malindi St. Luke's, Kambi ya Waya na Gede. Pia tunataka kuzindua headquarters pale ambapo kwa bahati mbaya ikiwa tutapata cases nyingi na ngumu zaidi, zile cases ngumu zaidi za COVID zitahudumiwa katika headquarters, na wale wenye zile tunaita mild symptoms tutawaweka katika zile satellite isolation centers. Lakini hiyo yote inahitaji hela, na hela ndo hiyo ambayo inaenda kupunguzwa. Kwa hivyo siku zinazokuja zina giza na zina giza kubwa, lakini sote wana Kilifi lazima tufunge vibwebwe kuona ni vipi Mwenyezi Mungu atatupatia nguvu ya kupita mawimbi haya makali. Mimi nawaambia kila siku, ikiwa sote kama wananchi wa Kilifi we are ready to play our part, tutatekeleza majukumu yetu, hakuna mkazi wa Kilifi hata mmoja atahitaji ventilator. Zile isolation centers ambazo nimezitaja, ile hospitali ambayo tutaifungua itabaki hivyo bila mtu pale ndani, kwa sababu tumetekeleza wajibu wetu. Na mimi kama governor, si ombi langu kwamba isolation centers hizi zijae watu, tumeziweka tu in case, lakini si ombi langu kwamba mkazi wa Kilifi nimuone amewekwa katika ventilator. Ventilator ni mashine ambayo inapumua akiwa wewe umeshindwa kupumua, na wakati umeshindwa kupumua mpaka umewekwa katika ile mashini, ndugu yangu, kurudi ni uombe Mungu sana. So tuseme kwamba tumejiandaa ya kutosha, kwa hivyo tunaweza kuishi kiholela, kwa sababu nikipata COVID kuna isolation center, kuna ventilator, kuna nini pale, siko kwenda ndugu yangu. If you can avoid a ventilator, avoid it. And we can avoid the ventilators. We can avoid the isolation centers kama watu wa Kilifi, if only we follow the set guidelines and protocols against COVID. Tukifanya hivyo, hii kazi tumemaliza. Manake mwananchi ndio suluhisho katika dhidi hii, katika vita hivi vya corona, na pia mwananchi ndiye anaweza kutupatia hatari kubwa katika kupigana na corona. Na katika vita hivi there are no spectators. We are all soldiers. We are all the frontline soldiers. Hakuna gavana uko mbele, hakuna rais uko mbele, hakuna waziri uko mbele. In the war against COVID-19, we are all frontline soldiers. Na sote tukiwa makini, nataka niwaambie wakazi wa Kilifi, tutatoboa bila kupoteza hata mtu mmoja hapa Kilifi. Na hilo ndo ombi langu kama gavana hapa.